وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu, lakini leo itakuwa ni darsa maalum kutokana na mwezi huu tulionao, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao jumhurul ulama, wanazuoni wengi wamekwenda kwamba ndiyo mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kuwa ndiyo mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tuna kila sababu ya kukumbushana mambo yanayomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tukazidi kumjua na tukazidi kumfuata mwenendo wake alayhi salatu wassalam na kujiepusha na yale aliyoyakataza. Tuangalie alkhasais allati fuddila biha ar-rasul an-nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ummatuhu, yani mambo mahsusi ambayo aliyofadhilishwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye pamoja na umma wake. Na haya kama yalivyokuja katika kitabu cha As-Siratu An-Nabawiyya fi Dawi al-Masadir al-Asliya cha al-Ustadh Dr. Mahdi Rizqullahi Ahmad. Sawa eh? Kwa hiyo tutaangalia mambo mahsusi ambayo aliyofadhilishwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye pamoja na umma wake. Jambo la kwanza katika hayo ni jamu Allahi fihi ma tafarraqa min kamalati al-anbiya, yani kukusanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yale mambo ambayo yamefarikiana, kwa maana yale mambo ambayo yaliyotengana katika mambo ya ukamilifu ya mitume waliopita. Kwa maana mambo ambayo mitume walikuwa nayo, mtume huyu alikuwa na sifa hii, mtume huyu alikuwa na sifa hii, sawa eh? Lakini sasa sifa zote zile amekusanywa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam alisifika kwa nguo na nguvu, ndio maana alivyompiga tu yule bwana mmoja kibao, basi alifariki. Istaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alayhi, alipoombwa msaada pale katika jamaa zake dhidi ya yule ambaye ni adui yake, basi Nabiyullahi Musa alimpiga kibao, basi akammaliza pale pale kutokana na nguvu zake kuwa ni. Lakini ukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na yeye alikuwa na nguvu za watu wengi zaidi. Alikuwa akipiga jiwe basi linapasuka, na alikuwa akiweza kubeba vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi kuvibeba. Lakini ukija Nabiyullah Yusuf alayhi salatu wasallam, alikuwa anasifika na sifa ya uzuri wa sura, uzuri wa maumbile, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kapambwa na sifa hizo. Mtume sallam alikuwa anasifika na sifa za ukarimu ambazo amezirithi kutoka kwa baba yake Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alikuwa ni mkarimu, sawa kama alivyowakirimu malaika waliokuja. Kwa hiyo sifa zote zile za ukamilifu za mitume basi amezikusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Amezikusanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa ma waqifna alayhi min shamailihi alkhalqiyya walkhuluqiyya, nayo ni yale ambayo mambo tuliyoyakusanya. Anaeleza katika kitabu hichi kwamba kuna shamail, mambo yaliyomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maumbile na katika tabia. Tayib. Lakini pia vile vile akhdhu Allah subhanahu lahu al-ahd wal mithaq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemchukulia yeye ahdi na mithaq ala al-anbiya'i, kwa mitume, an yu'minu bihi wa yansuruhu, kwamba wamwamini na wamnusuru. Allah subhanahu wa ta'ala amemchukulia ahadi na makubaliano kwa mitume ili wamwamini yeye na wamnusuru, kama fi qawlihi subhana, kama ilivyo katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina, nakumbuka ewe mtume pindi alipochukua Allah subhanahu wa ta'ala ahadi za mitume, lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, kwamba nitakapokupeni kitabu na hikma, nitakapokupeni kitabu na hikma. Thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha akakujieni mtume anayesadikisha kwa yale ambayo yako pamoja nanyi. Akakujieni nani? Mtume ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kumechukuliwa ahadi na makubaliano na mkataba kutoka kwa mitume yote. Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya akawaambia, nitapokupeni kitabu na hikma, thumma ja'akum rasulun, kisha akakujieni mtume musaddiqun lima ma'akum, mwenye kusadikisha yale ambayo mko nayo, latu'minunna bihi wala tansurunna, je, mtamuamini na mtamnusuru? Wanaambiwa hapo mitume kwamba wamnusuru na wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala aaqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, je, mmekubali na mmechukua juu ya hayo ahadi yangu? Mmekubali hayo na mmechukua juu ya hayo ahadi yangu? Qalu aqrarna, wakasema ndiyo tumekubali. Qala fashhadu, akasema basi shuhudieni. Wa ana ma'akum minash shahidin, na mimi niko pamoja nanyi miongoni mwa wenye kushuhudia. Kwa hiyo aya hii inaonyesha fadhila na mambo mahsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo mitume yote wametakiwa kumfuata yeye iwapo watakuja katika zama zake. Kwa maana hivyo vitabu walivyopewa na hikma walizopewa, lakini watapokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watatakiwa waache vyote hivyo wamfuate na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo atakavyokuja nani? Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Akija Nabii Isa katika hiyo akhiru zaman, nyakati za mwisho hizo kabla ya kiyama, basi atakuja, hatofuata ile sharia yake ya Injili, bali atafuata sheria ya Quran, shariati ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yeye hatakuwa imamu, bali atakuwa ni maamuma katika swala na mambo mengine ya kidini, kuonesha kwamba mitume yote wanatakiwa wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na ubora wake na fadhila zake. Wa indama ata Umar an-nabi sallallahu alaihi wasallam bikitabin asabahu min ba'd ahli al-kitab, na pindi alipokuja Umar, alipomjia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu ambacho amekipata kutoka kwa watu wa kitabu. Sawa. Yani na Umar alikuja na Mtume sallam na kitabu ambacho amekipata kutoka kwa ahlul kitab. Sasa ghadiba, alikasirika Mtume sallam, waqala, na akasema, amutahawikuna fiha ya ibn al-Khattab, je, Nyinyi mnatahayari bado mnababaika katika mambo haya, ewe Ibn al-Khattab, bado mnayababaikia, mnayapapatikia mambo haya, ewe Ibn al-Khattab. Walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, lau anna Musa sallallahu alaihi wasallam kana hayyan, lau kwamba Musa angelikuwa yuko hai, ambaye ndiye wanaidai kumfuata hao ahlul kitab, hao Mayahudi wanafuata Taurat, na kipindi kile Madina ndo alikuweko Mayahudi ambao ndio wanaodai kwamba wanamfuata Nabiullahi Musa. Sasa ndo anamwambia lau kama huyo Nabii Musa angelikuwa hai, ma wasi'ahu illa an yattabi'ani, usingelikuwa na nafasi kwake isipokuwa anifuate mimi. Ma wasi'ahu, usingelikuwa kuna nafasi kwake yeye illa an yattabi'ani, isipokuwa anifuate mimi. Wajibu wake ungelikuwa ni kunifuata mimi. Sasa sikwambii tena wewe umekuja na kitabu na mimi nina Qur'an. Achana na hayo, fuata huu mwongozo ambao nimekuja nao. Walihadha ja'alahu Allahu imaman lilanbiya'i yawm al-Isra'i wal Miraj, na kwa ajili hii basi Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni imamu wa mitume katika siku ya Isra na Miraj. Aliwaswalisha kwa sababu yeye ndiye kiongozi wao. Kwa hiyo hayo na mfano wake yametajwa na wanazuoni mbalimbali kama Ibn Kathir na wengineo katika tafsir kuonesha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umakhsusi wake. Lakini pia katika mambo makhsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni sahibu risalati al-amma, ndiye mwenye ujumbe wa ujumla, kwa maana yeye ndiye aliyepewa utume wa ujumla. Dhakarna dhalika fi muqaddimati kalamina an irsalihi ar-rusul wal kutub. Tumeyataja hayo mwanzo huko tulipokuwa tukitaja mitume. Wa mithalu hadha, na mfano wa hayo pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, na hatukukutuma wewe mtume isipokuwa uwe ni kwa ajili ya watu wote, huwa unatoa bishara za kheri, mabashirio ya kheri, lakini pia unaonya mambo ya shari. Kwa hiyo tumekupeleka kwa annas kafa, watu wote. Na akasema alayhi salatu wassalam, kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi 'ammatan. Anasema alikuwa mtume akipelekwa na akitumwa kwa watu wake mahsusi. Kila mtume alikuwa anapelekwa kwa watu wake mahsusi, wewe nenda kwa hawa, wewe nenda kwa kaumu hawa. Lakini anasema wabuithtu ila nnasi ammatan, lakini mimi nimetumwa kwa watu wote. Wabuithtu ila nnasi ammatan, lakini mimi nimetumwa kwa watu wote, kuonesha ubora wake alayhi salatu wassalam. Na akasema buithtu ila kulli ahmar wa aswad, nimetumwa kwa kila mwekundu na mweusi, yani watu wote, yeye ndiye mtume wanayepaswa kumfuata. Lakini pia vile vile katika mambo mahsusi yake alayhi salatu wassalam, fi kitabihi an-nasikh wal mansukh, katika kitabu alichopewa Qur'an kuna aya zenye kufuta na nyingine zenye kufutwa, na haya hayakuwemo katika vitabu vilivyopita. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bikhairin minha au mithliha, kwamba hatufuti aya yoyote ile au kuisahaulisha, basi tunaleta aya nyingine bora zaidi kuliko hiyo au mfano wake. Na katika vitabu vilivyopita ilikuwa hakuna nasakh, hakuna kufutwa. Asema walidha kana alyahudu yunkiruna an-nasakh, na kwa ajili hii Mayahudi walikuwa wanachukia ile kufutwa baadhi ya aya. Nasema na siri ya hayo kama alivyosema Suyuti, anna saira alkutubi nazalat duf'atan wahida, kwamba vitabu vyote vilivyopita vilikuwa vinashuka kwa dufa moja, nateremka chote kwa pamoja. Musa amepewa Taurati kwa pamoja, amepewa Injil Musa na Isa kwa pamoja, Daudi amepewa Zaburi kwa pamoja, chote sawa, eh? Lakini Qur'an imeteremka munajjama, kidogo kidogo, na inateremka kwa mujibu wa matukio. Kwa hiyo kutokana na hali pengine ya wakati ule waliamrishwa kwamba wasikaribie swala hali ya kuwa wamelewa. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, enyi mlioamini msikaribie swala hali ya kuwa mmelewa mpaka mjue yale mnayoyasema. Sawa. Kwa hiyo yale ilikuwa kwa wakati ule ni muwafaka, kwa sababu ilikuwa ndiyo kwanza wanatoka katika mambo yale, kuwakatisha moja kwa moja ilikuwa si busara, sio hikma. Kwa hiyo ikaenda ikaenda mpaka ikakatazwa moja kwa moja, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa hiyo aya ile ni mansukhu sasa hivi, huwezi ukasema kwamba inaruhusiwa kulewa isipokuwa muda wa sala tu. Ile ni mansukhu, sawa, imefutwa hukumu yake, lakini aya ipo inasomwa, sawa. Kwa hiyo hiyo ni katika mambo mahsusi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitabu alichokuja nacho. Lakini yeye alayhi salatu wassalam, aktharul anbiya'i taban, ni mwingi wa wafuasi kuliko mitume yote. Aktharul anbiya'i taban, yeye ni mwingi wa wafuasi kuliko mitume wote. Asema an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana aktharul anbiya'i taban yawm alqiyama, mimi ni mwingi wa mitume kwa wafuasi siku ya Kiyama. Yaani wafuasi wangu basi watakuwa ni wengi zaidi kuliko mitume wote. Sawa eh? Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya kwamba lam yusaddiq nabiyyun min al-anbiya'i ma saddaqtu au ma saddiqtu, nasema hakusadikiwa mtume yoyote katika mitume iliyopita kama vile nilivyosadikishwa mimi, kwamba mimi nimeaminiwa zaidi. Inna min al-anbiya'i man lam yusaddiqhu min ummatihi illa ar-rajulu al-wahid, hakika katika mitume kuna wale ambao hakuna aliyewasadikisha katika umma wake isipokuwa mtu mmoja tu. Kuna mitume anapelekwa kwa kaumu yake, wanayemwamini ni mtu mmoja tu, waliobaki wote hawamwamini. Kuonesha kwamba mitume walipata tabu na shida, lakini Mtume sallam yeye ndo mwenye wafuasi wengi. Angalia sasa hivi tu huu wakati tulionao, basi Waislamu mabilioni ya Waislamu ulimwenguni kwa wakati huu tu, kwambie hizo karne zilizopita 14 zilizopita na zinazokuja, wote hao ni wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hatujui mpaka kiyama kitasimama lini, zitafika karne ngapi huko, wote hao watakuwa ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni katika mambo mahsusi kwake. Lakini alayhi salatu wassalam ni khatamul anbiya wal mursalin, yeye ndiye khatamu, ndiye mwisho, ndiye kifungio cha manabii na mitume. Qala Allahu ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika watu miongoni mwenu, sio baba yenu. Walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, lakini ni mtume wa Allah na ni mwisho wa mitume, yeye ndiye mtume wa mwisho. Wa kana Allahu bikulli shay'in aliman, Na ameendelea kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa kila kitu, yeye anajua kila kitu jalla wa ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallam, inna mathali wa mathala al-anbiya'i min qabli, nasema hakika mfano wangu mimi na mfano wa mitume waliopita kabla yangu, kamathali rajulin bana baitan fa ahsanahu, ni kama mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba akaitengeneza vizuri, wa ajmalahu, na akaipamba, illa mawdi'a labinatin min zawiya, isipokuwa sehemu ya tofali moja tu hivi kona, tofali moja hivi kona halipo pale, kuna uwazi, kuna tundu. Nyumba nzuri lakini kuna tundu pembeni. Fajaala nnasu yatufuna wayajabuna lahu wayaqulun, kwa hiyo ikawa watu sasa wanaizunguka nyumba ile na wanaishangaa, wanaishangilia na kuistaajabu kwa uzuri wake. Wayaquluna, na wanasema halla wudiat hadhihi labina, kwa nini lisingewekwa ili tofali ikawa nyumba complete kabisa, kwa nini lisiwekwe hili? Akasema fa ana labina wa ana khatamun nabii, sasa mimi ndo ilo tofali hilo kwenye ilo jengo zima hilo, na mimi ndiye mwisho wa mitume nilokuja kukamilisha ilo jengo la mitume yote ilopita. Waliopita wamekuja wakajenga vizuri wakabakisha tofali, sasa mimi ndo ilo tofali nimekuja kukamilisha ilo jengo, sawa, Na mimi ndo wa mwisho. Kwa hiyo hiyo ni sifa kubwa kwake yeye alayhi salatu wassalam. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari wa Muslim. Lakini katika khasais zake alayhi salatu wassalam ni himayatu kitabihi min at-tahrifi wat-tabdil wa ja'lihi min al-mu'jizat, kwamba kukingwa kitabu chake Qur'an min at-tahrifi wat-tabdil, kutokana na kuzidishwa na kubadilishwa, wa ja'lihi min al-mu'jizat, na kukifanya kitabu chake Qur'an kuwa ni miongoni mwa miujiza. Kitabu chake ni miongoni mwa miujiza. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika yetu sisi tumeteremsha dhikr, tumeteremsha Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi kwa Qur'ani hiyo ni wenye kuhifadhi. Wa inna lahu lahafidhun, na hakika yetu sisi kwa Qur'ani hiyo ni wenye kuhifadhi, kuihifadhi kutokana na kila aina ya waharibifu wanaotaka kuiharibu. Na watu wamejaribu kutaka kuongeza, kupunguza, lakini wakijaribu tu dunia inainuka. Hiyo yote ni dalili ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kaihifadhi Qur'ani. Naam. Kwa hiyo ni katika miujiza ya Qur'an. Tofauti na vitabu vilivyopita. Kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuharifuna al-kalima an mawadhi'i, walikuwa wanabadilisha maneno kutoka katika maeneo yake, wanabadilisha. Kwa hiyo ukiangalia Taurati imebadilishwa, Injili imebadilishwa, sawa, Ndio hiyo ikachanganywa pamoja, ndio ikaitwa Biblia, sawa. Kwa hiyo zote kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala zimebadilishwa. Lakini vile vile ja'aluhu Allah Subhanahu wa Ta'ala au ja'alaha Allah Subhanahu wa Ta'ala amanatan li ashabihi min al'adhabi wal fitani fi hayatihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye usalama kwa masahaba zake, hawatopata adhabu na fitna katika maisha yake, kama alivyosema Allah Jalla wa Ala, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu wao hali ya kuwa wewe uko miongoni mwao. Wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu hao hali ya kuwa ni wenye kuleta istighfar. Kwa maana jambo la mwanzo, kama wewe uko pamoja nao Allah hatowaadhibu. Kwa hiyo hiyo kumfanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ndio sababu ya kutokuadhibiwa watu ni jambo kubwa, ni katika khasais zake, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, an-nujumu amanatun lis-samaa, nyota ndiyo usalama wa mbingu. Sawa, eh? Nyota ndiyo usalama wa mbingu. Fa idha dhahabat an-nujum ata ahla as-samai ma yu'adun, zitakapoondoka nyota ikawa hakuna nyota, sio kwamba zimezibwa na mawingu, ikawa hazipo kabisa katika alama za kiyama. Idha nujumu tumisat, nyota zitakapopofuka na kuripuka, sawa, ndio hayo yanayokusudiwa. Kwa hiyo nyota zitakapoondoka, hata ahla samai ma yu'adun, watu wa mbinguni yatawajia, au wanaokaa mbinguni yatawajia yale wanayoahidiwa katika mambo ya kiyama. Wa ana amanatun li ashabi, na mimi ndiyo usalama kwa hawa masahaba zangu. Fa idha dhahabtu ana hata ashabi ma yuadun, kwa hiyo nitakapoondoka mimi kwa kufariki, basi masahaba zangu yatawajia yale walioahidiwa. Wa ashabi amanatun li ummati, na masahaba zangu ndiyo amana kwa umma wangu. Sawa, eh? Na masahaba zangu ndiyo amana kwa umma wangu. Sawa, eh? Fa idha dhahaba ashabi, kwa hiyo atakapoondoka masahaba zangu, hata ummati ma yuadun, umma wangu utajiwa na yale wanayoahidiwa. Kwa hiyo kwa kuwa sasa hivi masahaba hawapo, yale yaliyoahidiwa yote yameshatokezea, ikiwemo kufarikiana umma huu katika makundi 73 yote motoni isipokuwa moja. Tunaona tofauti mbalimbali na mambo tofauti yaliyoahidiwa, kukithiri vifo, kukithiri mauaji, kukithiri maovu, ili mradi mambo mbalimbali yaliyoahidiwa yanatokezea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ameapa kwa uhai wake pale aliposema la amruka innahum lafi sakratihim yamahun, naapa kwa umri wako ewe Mtume, naapa kwa uhai wako, hakika hao wapo katika ulevi wao wakitangatanga. Kwa maana ameapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah subhanahu wa ta'ala haapii kitu isipokuwa kitu hicho kina utukufu wake na kina nafasi yake. Lakini kutokana na sharafu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalu anhu almayitu fi qabrihi, maiti anaulizwa katika kaburi lake kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, fa amma fitnatul qabri fabi tuftanuna wa anni tusalun. Ama kuhusiana na fitna ya kaburi, basi kupitia kwangu mimi mtapewa hiyo fitna na mtihani, na mtaulizwa kuhusu mimi. Mtu ataulizwa man rabbuk, ma dinuk, man nabiyuk, Mola wako nani, dini yako ipi, mtume wako ni yupi? Kwa hiyo ama mu'min nasema fa idha kana ar-rajulu as-salih ujlisa fi qabrihi, ama akiwa ni mtu mwema basi atakalishwa katika kaburi lake.
Alikuwa kalazwa, kwa hiyo atakalishwa kitako katika kaburi lake. Ghaira fazain wala mash'ufin, hana fadhaa wala hofu yoyote. Thumma yuqalu lahu fima kunt, kisha ataambiwa ulikuwa katika dini gani? Fayaqulu fil islam, atasema nilikuwa katika Uislamu. Fayuqalu, patasemwa ma hadha arrajulu alladhi kana fikum, huyu ni mtu gani ambaye alikuwa yuko miongoni mwenu mnayemfuata? Fayaqulu, atasema Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni Muhammad mtume wa Allah. Jaana bilbayinati, ametujia sisi na dalili za wazi, min indillahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jaana bilbayinat, ametujia na dalili za wazi za kutuonesha kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, thumma yufarraju lahu furjatan ila aljanna, kisha anafunguliwa mwanya kuelekea peponi. Jaalana Allahu minhu, Allah tujalie tuwe katika. Fayanzuru ila zahwatiha wama fiha, kwa hiyo anaangalia ule uzuri wake na yale yaliyomo ndani yake. Fayuqalu lahu, ataambiwa hadha maq'aduka minha, hii ni sehemu yako katika pepo hiyo. Wayuqalu, na patasemwa ala alyaqini kunta wa alayhi mitta wa alayhi tub'athu insha Allah. Kwa yaqini umekuwa na kwa jambo hili ulifariki, kwa imani hii umefariki, basi na kwa imani hii utafufuliwa insha Allah. Hadithi hiyo ni sahihi kama ilivyo katika Musnad al-Imam Ahmad. Kwa hiyo kuulizwa watu kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo mahsusi kwake. Hakuna mtume yeyote sallallahu alaihi wasallam ambaye wataulizwa watu katika kaburi isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia an-nida'u biwasfi ar-risalati wan-nubuwah ziyadatun fi at-takrim, kuitwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wasfu wa ar-risala wan-nubuwa, ni rasul na nabii, anaitwa. Wakati mitume wengine walipokuwa wanaitwa kwa majina yao, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam. Wanaitwa kwa majina yao, sawa? Lakini ukija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukutii ya Muhammad, hukutii katika Qur'an, utakutia ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayk, ewe mtume fikisha yale yaliyoteremshwa kwako min rabbik, sawa? Lakini pia ambiwa ya ayuha nabiyu, ewe nabii, hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, toshelezo lako ni Allah, Allah anakutosha na wale waliokufuata katika waumini. Hii ni heshima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoheshimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi na sisi, naha Allahu almu'minin, amewakataza Allah waumini an munadatihi bismihi, kumwita kwa jina lake hivi moja kwa moja, kama vile walivyokuwa wanakuja wale mabedui na kumwita ya Muhammad. Wale walikuwa hawajui, walikuwa wanafanya hivyo, au wale makafiri walikuwa wanamwita kwa jina lake hivi hivi, sawa? Lakini waumini wamekatazwa kama ilivyokuja katika Qur'an. Allah Subhanahu wa ta'ala amesema la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'ai ba'dikum ba'dha, msijalie ile kuitwa mtume baina yenu kama kuitana baadhi yenu nyinyi kwa nyinyi, msifanye hivyo, sawa? Msijalie ile kuitana nyinyi kwa nyinyi kuwa kama vile kumwita mtume. Hapana, nyinyi mtaitana kwa majina yenu.
Lakini Mtume sallam mumwite kwa cheo chake, sawa eh? Tayib. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tawalla tabri'atahu amma yunsabu ilayhi au amma yansibu ilayhi a'da'uhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesimamia kumtakasa Mtume sallam kutokana na yale ambayo wanamnasibishia maadui zake, waraddu alaihim, na yeye mwenyewe kuwajibu hao maadui wa Mtume sallam ambao wanamwita kwa sifa ambazo si zake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, hukuwa wewe kwa neema ya Mola wako ni mwenda wazimu. Si mwenda wazimu kama walivyosema, waqalu sahirun au majnun, wakasema huyu ni mchawi au mwenda wazimu. Allah akamtakasa, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe kwa neema ya Mola wako si mwenda wazimu. Lakini pia sema ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea mwenzenu huyu wala hakupotoka. Na aya nyinginezo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anamjibia na anamkingia mtume wake alayhi salatu wassalam, kuonesha nafasi na cheo chake. Ikhtisasuhu bisharhi sadr, lakini pia alikuhusika Mtume sallam kwa kupasuliwa kifua, wa wad'i alwizr, na kuondoshewa uzito, wa raf'i dhikri, na kunyanyuliwa utaji wake alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Allah jalla waala, alam nashrah laka sadrak, je, hatukukunjulia sisi kifua chako, wa wada'na anka wizrak, na tukakuondoshea uzito wako, alladhi anqadha dhahrak, ambao umeelemea mgongo wako, warafa'na laka dhikrak, na tukanyanyua utaji wako. Yani kila pahala utakuta anatajwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sala zetu hazisihi bila ya kumswalia Mtume Muhammad sallam na kumsalimia. Adhana haisihi bila ya kutajwa Mtume sallam. Ikama ndo hivyo hivyo. Ili mtu aingie katika Uislamu lazima atamke ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sawa, kumswalia yeye ni ibada kubwa na kadhalika, katika aina mbalimbali za kutukuzwa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ile dhikri yake imetukuzwa. Ghufranu llahi ta'ala lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, Allah kumsamehe yale madhambi yake yaliyotangulia na yale yaliyochelewa, kama alivyosema Allah jalla waala, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah atakusamehe yale yaliyotangulia katika dhambi zako na yale yaliyochelewa. Lakini pia katika khasaisi zake alayhi salatu wassalam ni khasahu Allahu bifatihati alkitab, Allah amemkhusisha kwa fatihati alkitab. Hii suratul Fatiha ni maksusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa umma wake. Wa khawatimi surati al-Baqara, na huku mwisho hizi aya za mwisho za surati al-Baqara. Wasabi tiwal, na zile sura saba refu refu zile za mwanzo wa msahafu, Baqara, Ali Imran, Nisa, saba zile. Walmufassal, na zile aya au sura ambazo ni mufassal, zimepambanuliwa kuanzia Hujurat mpaka Nas, zile ni mufassal, ni makhsus. Walmiaini, na zile 200 aya sura mbili miaini. Tayib. Kwa hiyo umehusishwa sura hizi kama alivyosema Ibn Abbas, anna Nabii sallam atahu malak, kwamba Mtume sallam alijiwa na malaika, faqala, akasema abshir binuraini utituhuma lam yutahuma nabiyun qablak, nasema bashiria nuru mbili ambazo ulizopewa hajapewa mtume yoyote kabla yako, ambazo ni Fatihatul Kitab, suratul Fatiha, wa khawatimi suratul Baqara, na mwishoni mwa suratu Al-Baqara. Lakini pia vile vile alfardhu ala man najahu an yuqaddima sadaqatan baina yaday najwahu. Ilifaradhishwa hapo mwanzo kwamba yule ambaye atakayemnong'oneza Mtume sallallahu alaihi wasallam basi atangulize sadaka kwanza mbele yake. Sawa, eh? Ilifaradhishwa hivyo. Qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu idha najaytum ar-rasul, enyi mlioamini mtakaponong'ona na mtume, faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, basi tangulizeni mbele ya mnong'ono wenu kwanza toeni sadaka, mpeni sadaka alafu ndo mnong'one naye. Waqala muhaqqiq tahdhib anna hadha al-hukm nusikha aqiba mashru'iyya wa lam ya'mal bihi siwa al-imam Ali. Kwamba hukumu hii iliondoshwa baada tu ya kuwekwa sharia hiyo, na hakuifanyia kazi sahaba yote isipokuwa Saidina Ali tu. Ilipoteremka na yeye yupo, kwa hiyo akatoa sadaka alafu ndo akanong'ona na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia dhikru ma fuddila bihi an baqi al-anbiya, kwamba yametajwa yale ambayo aliyofadhilishwa nayo kuliko mitume wote waliobakia, kama ilivyokuja katika hadithi kwamba fuddiltu ala al-anbiya bisit, nimefadhilishwa kwa mitume kwa mambo sita. Utitu jawami al-kalim, nimepewa mkusanyiko wa maneno. Wanusirtu birru'bi masirata shahri, yani kwa maana amepewa mjumuiko wa maneno, maneno machache lakini maana kubwa, sawa eh? Lakini amenusuriwa kwa woga kwa mwendo wa mwezi mzima, yani anapotaka kupambana na maadui zake, basi ikiwa yeye yuko mbali kwa mwendo wa mwezi mzima, basi wale maadui wanapata hofu na anapata ushindi kwa sababu ya ile hofu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka dhidi ya maadui zake. Akasema uhillat li alghanaimu, na nimehalalishiwa mimi ngawira, yani mali zile zinazopatikana baada ya vita, mali zinazopatikana baada ya vita nimehalalishiwa. Lakini mitume waliopita walikuwa wanapokusanya mali zile katika vita wanatakiwa wazikusanye na wazichome moto, lakini ummat Muhammad sallam imehalalishiwa ghanima, ngawira zile kugawana. Akasema wajuilat liya al-ardu tahuran wa masjida, na imejaliwa kwangu mimi ardhi kuwa ni kisafishaji na ni msikiti, kwa maana pahala popote mtu anaweza akaswali. Wa ursiltu ila al-khalqi kaffatan, asema na nimetumwa kwa watu wote. Wa khutima bi an-nabiyun, na mitume imehitimishwa kupitia kwangu mimi, mimi ndiyo mtume wa mwisho. Sawa eh? Kwa hiyo yapo mambo mengi mahsusi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yamefika 120 takriban kama alivyo katika kitabu chetu. Kwa hiyo kwa inshallah tutakuja kuendelea nayo katika darsa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikieni hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam. Kidogo nacho. Kitabu kidogo nacho. Naam, naam. Unajua sheria zilizopita na sheria zetu ni tofauti. Sawa. Na hii imekuja katika huu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Ama katika hizo nyumati zilizopita Allah subhanahu wa ta'ala anajua alikuwa anawapa mitihani kwa njia zipi na maswali yapi. Sijajua bado maswali gani alikuwa anaulizwa hao ambao walikuwa kabla ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hawa ambao wanaokufa baada ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wataulizwa swali hili, kwa sababu ndio muda ambao wanaotakiwa wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari. Tayib, tulifikia kitabu kidogo الشرط السابع دخول الوقت au الشرط الثامن. Anasema shartu tasi, sharti la tisa ni an-niyatu, kutia nia. Ingawa baadhi ya wanazuoni sharti hili wameliweka kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala, kutia nia. Akasema mahalluha alqalbu, na pahala pake ni moyo. Watalaffudhu biha bid'atun, kwa mujibu wa kitabu chetu anasema kutamka hiyo nia ni uzushi. Baadhi ya wanazuoni wamekwenda kwamba ni sunna, wengine wamesema kwamba ni bid'a, ni uzushi. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam haikunukuliwa kwamba alikuwa akitamka nia katika ibada yoyote isipokuwa katika hija na umra, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika matendo yote hulipwa kwa nia na hakika kila mtu atalipwa kwa yale aliyo yanuia.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam, akasema wa arkanu salati 14, na nguzo za sala ziko 14. Ambazo ni tutaangalia kwa uchache leo. Alqiyamu maa alqudra, kusimama mtu akiwa na uwezo wa kusimama. Sawa, alqiyamu maa alqudra, kuwa na kusimama pamoja na kuwa na uwezo wa kusimama. Kwa maana kama mtu anao uwezo wa kusimama katika swala ya fardhi hakusimama, basi huyo swala yake sio sahihi, sababu amekosa nguzo. Lakini katika sala ya sunna, hata kama mtu anaweza kusimama Ataswali kwa kukaa, lakini ajue tu kwamba swala yake ni nusu ya ujira wa aliyesimama. Salatul qaidi ala nisfi min salati alqaim, swala ya aliyekaa ni nusu ya ujira wa malipo ya swala ya aliyesimama. Wa takbiratul ihram, na kuleta takbiratu al-ihram ile ya kufungulia swala, Allahu akbar, ile ni nguzo. Kama hukuileta ile basi huna swala. Lakini pia wa qira'atul Fatiha, na kuisoma suratu al-Fatiha, hii ni nguzo katika nguzo za swala. Na nyingine inshallah tutakuja kuziangalia, ikiwemo kurukuu, kuitidali kwa maana kunyanyuka kutoka kwenye kurukuu, kusujudia juu ya viungo saba, lakini pia kuitidali baada ya kusujudu, kikao kile. Lakini waljalsatu baina as-sajdataini, na kikao baina ya sijida mbili. Watumaninatu fi jamii al-arkan, na kutulia katika nguzo zote. Watartib, na kupangilia hizi nguzo, isiyo kwamba mtu anaanza sijida anakuja rukuu. Watashahudu al-akhir, na kuleta tashahudi ya mwisho. Waljulusu lahu, na kukaa kwa ajili ya tashahudi hiyo. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataslimatani, na kuleta salamu mbili, ambapo inshallah zitakuja kufafanuliwa hapo mbele inshallah. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyi wa ala alihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بأيدينا للبر والتقوى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله